Habari za muda huu tena ndugu zanguni, kwenye kipengele kingine tunachokuwa tumeingia kwenye moduli ya 9 ambayo tutaangalia nini maana ya uwekaji wa window. Tuliangalia kule window ni nini ambayo tulijaribu kufuatilia kiundani kidogo kwenye moduli ya 4 au moduli ya 3 sikosei. Kwa hiyo katika moduli ya 9 tutaangalia uwekaji wa hivi vitu ambao ni uwekaji wa viendeshi vya kompyuta ambayo ni Window Operating System. Kwanza katika Window Operating System tutaangalia neno boot. Kuna kitu inaitwa boot. Nini maana ya boot? Boot ni kitendo cha kufuta data au kumbukumbu za awali na kuipa uwezo kompyuta kupokea uendeshaji mpya kwa mfano unatoka kwa kutoa Windows 7, itabidi ufute hiyo mafaili ya Windows yote ya 7 uweke nyingine. Kwa hiyo unapoweka window lazima uboot kwanza. Kuboot maana yake unafuta yale mafaili yote ambayo yanahusiana na ile window uliyokuwa umeweka mule, ile operating system uliyokuwa umeweka mule, pindi unapotaka kuweka operating system nyingine. Hiyo ndio maana tunaita boot. Kwa hiyo maana ya boot ni kuifuta kabisa kila kitu kilichopo kwenye kompyuta. Na hata kompyuta ukishafuta hivyo vitu, kompyuta ukiweka inakuwa haifanyi kazi tena. Yaani unaiona tu ikiwaka inawaka tu maandishi inatoa tu rangi kama ya kijani basi. Inatoa tu blue, haionyeshi kitu chochote, haina kazi yoyote kufanya kwa sababu operating system umeshaitoa, yaani ule mfumo wa uendeshi wa kompyuta umeshautoa. Kwa hiyo baada ya kuangalia boot tunaangalia bootable. Nini maana ya bootable? Ni kitendo cha uwezo wa kifaa kuboot au kufuta data za awali na kuifanya kompyuta iweze kupokea data mpya. Kwa hiyo kuboot kuna kwa ile na kukifaa kukipa uwezo wa kuboot kufuta mafaili haya inaita bootable. Jinsi ya kutengeneza bootable. Kwenye bootable unaweza kutengeneza kwa njia ya flash, unaweza kupa zile flash zile. Nadhani tumeangalia data storage, kuna flash, kuna external hard disk na kuna CD ambayo DVD mara nyingi. Kutengeneza bootable kwenye DVD hapo utatumia programu kama vile Power ISO, kuna ambayo ni nzuri sana, kuna Shampoo Burning Studio na zingine zipo, kuna kama Nero pia. Programu zipo nyingi nyingi za kutengeneza bootable. Ni zile programu ambazo zinatumika kubani, utatengeneza hiyo bootable. Kutengeneza image kwa hiyo bootable utatengeneza, hatua zake ndio itengeneza image kwa pale pale unapokuwa tu kubani au ibofye hiyo window, kisha itatokea option au vichaguzi, chagua open, kisha itatokea Shampoo au Power ISO na Nero kulingana na kompyuta yako kama umeiweka. Create image, bofya hapo, itatafuta loading ambayo ndio itarodi mpaka ikifika 100% na DVD itakuwa yenyewe hapo tayari, lakini hakikisha mlango wa CD ni mzuri, maana ukiwa unasumbua hautofanikiwa. Mara nyingi wengi wanashindwa kuweka bootable za CD au DVD kwa sababu ya milango yao ya ile nani haina nia, inakuwa sio mizuri. Pia kwa kutumia flash kuweka bootable au DVD nani external hard disk, tayari video nimesha kuwekea, ni vitendo tu hapo utaangalia, ni njia rahisi. Kwa hiyo ingia kwenye hiyo channel, search create window bootable USB flash without using any software, utaikutana nayo. Kwa hiyo katika mifumo endeshi nadhani tuliangalia hapa baada ya kutumia bootable kujua maana nini mifumo endeshi, nadhani tumeiona hapa. Kuna mifumo endeshi ambayo sisi tunadili na window. Kuna mifumo endeshi ya window 8, kuna 8.1, kuna window 10, kuna window 7, kuna window XP. Nadhani hizi ndizo image zake, na utakapokuwa umezikuta kwenye keyboard ndio itabidi uweke hiyo window, mara nyingi inakuwa ni nzuri zaidi. Na kama tulivyokuwa tumejua mifumo endeshi, tulivyoangalia namna ya uwekaji na nini, tuliposema tunazingatia kwenye uwekaji wa program, nadhani tulisema tunazingatia bit ambayo bit 64 na bit 32. Kama hauja umepitwa darasa, rudia nyuma kule kwenye moduli ya 8. Kwenye mfumo wa kuweka window. Hivyo baada ya kufahamu haya mambo yote huku juu, sasa kwenye kuweka window, hivyo zifuate hatua zinazofuatazo. Katika hatua hizi unazokuwa unazifuata sasa, baada ya kuweka window, ya kuweka bootable, ushatengeneza bootable tayari, utaweka DVD yako ya window, au kama unatumia flash utaweka flash yako kwenye kompyuta, afu utaizima hiyo kompyuta. Ukishaizima hiyo kompyuta utabonyeza, utawasha, ambao utabofya power on, ambao power on nadhani namna ya kuwasha kompyuta nimeshaweka tutorial ipo pia. Kwa Kwa hiyo hapo upite na jambo bwana, kila kitu nimeshakiweka. Ukishaweka power on, ambayo kuna mpangilio wa BIOS za kompyuta. Kila BIOS na nani yake. Ukishaweka power on hapo hapo kwenye Acer utabonyeza F12. Utabonyeza hiyo power na F12 kwa muda huo au unaichezesha mpaka hiyo itokee option za kubuti. Ambayo kwenye Acer, kwenye Asus utabonyeza F2. Kwenye Apple utabonyeza boot into safe mode, utabonyeza C. Yes, utabonyeza C. Kwenye Dell utabonyeza F11, lakini Dell zingine utabonyeza ni F12. Kwa hiyo hapa inategemea tu, ukibonyeza F11 ukiona bado tu haisomi vizuri utabonyeza F12 utaiweka, utazima tena utabonyeza F12. Kwenye EI system utabonyeza F, hii hapa sio. Fujitsu utabonyeza F2 pia. Kuna Gateway utabonyeza F11 au utabonyeza R. Nadhani hii nimeshaweka kwenye nani hapa kwenye site yetu ipo pia. Kuna HP utabonyeza F9. Utabonyeza F9. Kuna hii hapa IBM utabonyeza F11. Kuna Intel utabonyeza hii hapa. Kuna Lenovo utabonyeza F2 pia. Kwa hiyo kuna hii hapa na kwa hiyo ziko nyingi nyingi. Utakapobonyeza hivi kama kompyuta hujui umeona maana aina yake, utaingia kwenye yetu uta search pale boot system itakuonyesha pia. Kwa hiyo hiyo ndio maana kujifunza na technology online. Baada hapo itatokea hivi, chagua kifaa utakachokitumia kama hivi. Baada kuweka hiyo boot, kama uliweka flash itatokea hapa removable device. Kama utaweka hard disk itatokea hard driver. Kama utaweka CD itatokea CD ROM driver. Kwa hiyo utachagua hapa unayotaka kwa kufuata hatua mbili ambapo kuna up and down kwenye hiyo nani yako. Okay, alafu mafaili yatarudi. Kwa hiyo huku tena kwa maana kupiga window mfumo huku tayari nimeshaweka kwenye nani hapa namna kupiga window. Mimi nilikuwa na hapa tu kwenye theory. Kwa hiyo kwenye practical nadhani utakuwa umeweka, utaangalia hapa. Baada ya kurudi hapa, ikishatokea hivi, chagua install hapo, uta install. Kwa hiyo baada ya kusha install hapo, utachagua custom installation ndio ambayo ni advanced, usichague upgrade. Baada ya hapo utachagua sehemu ya kuiweka hiyo ambayo kuna partition hapa, utai format partition hapo, utaingia hapa new uta format hapo hapa. Baada ya hapo utachagua, uta create nyingine afu utapiga next. Baada ya kupiga next, yataingia mafaili yataload hapa moja moja mpaka kisha kuwa tayari itaanza kujizimazima kompyuta kama hivi. Ikishajizimazima jua tayari. Baada ya hapo utaweka key, kama hauna key uta skip, utapiga next. Hapo unakuwa tayari umeshamaliza. Kwa hiyo hizi hatua zingine hapo utachagua tu mwenyewe. Kuna public network utaweka jina la kompyuta, itakuwa tayari umeshamaliza. Lakini namna kupiga window 8 tayari hapo tumeshakuwekea kwenye hiyo kwenye nani ya kwenye channel yetu. Kwa hiyo namna kupiga window haina shida. Cha nataka ujue tu huko mwanzoni. Nataka ujue tu hizi mwanzoni F1 F ngapi unafanya fanyaje huko ili ujue hilo. Asanteni sana. Na ujue namna kuboot, kuweka, kutengeneza boot up na kujua maana ya boot up. Asanteni sana.